Chini ya uongozi wa Rais Xi Jinping mwaka jana, maeneo makubwa ya mashambani yalipata maendeleo ya kilimo. Makala iliyotolewa na televisheni ya taifa ya China yenye jina la Ufufuaji Vijijini imeangazia ziara nyingi za Rais Xi Jinping katika maeneo ya vijijini nchini China. Katika ziara hizo, Rais Xi alizungumza na wanavijiji na wafanyakazi, alikagua hali halisi ya maisha ya wenyeji na kusisitiza nia ya China ya kuendelea na mkakati wa kufufua vijiji, kulinda ardhi na kuendeleza sayansi na teknolojia ya kilimo. Sekta imara ya kilimo ni uti wa mgongo wa maendeleo kwa nchi yoyote. Nchini China, maendeleo ya vijiji ni sehemu muhimu ya juhudi za kuleta mambo ya kisasa katika nchi. Mwaka jana, China iliongeza juhudi za kuimarisha ufufuaji katika maeneo yake makubwa ya vijijini, na tarehe 26 ya mwezi Januari, kabla ya mwaka mpya wa jadi, Rais Xi alitembelea kijiji cha milimani katika mji wa Huizhou mkoani Shaanxi, ambako alijionea familia ya vizazi vitatu, maandalizi ya mwaka mpya, mavuno ya mahindi pamoja na maendeleo ya jamii. Alitumia muda wake wa huko kutangamana na wakazi wa kijiji cha Fengnanyuan na kuwapongeza kwa maandalizi yao ya mwaka mpya. Siku hiyo hiyo, Rais Xi pia alitembelea kijiji cha Duanchun katika kaunti ya Fengxi iliyo karibu. Zamani kijiji hicho cha milimani kilikumbwa na umasikini, lakini katika miaka ya hivi karibuni kijiji hicho kimestawi na maendeleo yamepanuka katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, ufugaji, misitu na uzalishaji wa umeme kwa nishati ya jua. Akiongea na wanakijiji kwenye mkutano mmoja wa huko, Rais Xi alisema China ni nchi kubwa yenye idadi ya watu bilioni 1.4, hivyo kipaumbele cha serikali siku zote ni kuhakikisha usalama wa chakula. Mwezi Aprili mwaka 2022, Rais Xi alitembelea maabara ya mbegu ya ghuba ya Yazhou huko Sanya, mji wa pwani ulioko katika mkoa wa kisiwa cha Hainan kusini mwa China. Katika safari hiyo alitoa wito wa kuongezwa kwa juhudi za kukabiliana na masuala yanayohusu usalama wa chakula na usambazaji wa mazao muhimu shambani. Mwezi mmoja baadaye, Rais Xi alitembelea eneo la kilimo cha mpunga katika kijiji cha Yongfeng katika mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China. Huko alisisitiza haja ya kulinda uzalishaji endelevu wa nafaka. Katika wakati ambao matatizo ya chakula yameigubika dunia nzima, mwaka jana China ilifurahia mavuno mazuri kwa mwaka wa 19 mfululizo na kutoa uhakikisho thabiti kwa usalama wa chakula kwa watu wake. Wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka kuhusu mambo ya vijiji na wakulima uliofanyika mwishoni mwa Desemba, Rais Xi alisisitiza lengo la kuijenga China kuwa kituo kikuu cha kilimo duniani na akahimiza juhudi madhubuti za kusukuma maendeleo ya vijijini.